Katika Wizara ya Fedha ninaomba nianze kwa kuchangia swala la ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo ambalo nimekuwa nikilifikiria sana, lakini pamoja na kulifikiria hata Mheshimiwa Rais amewahi kuliongea katika kampeni zake na hata wakati wa kufungua bunge hili. Na swala hilo ni swala la wafanyabiashara kuomba kulipa kodi wakati hata biashara yenyewe hajaianza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayo imani kubwa sana kwamba wizara hii ya fedha ndio wizara ambayo inahusika kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu makusanyo haya ya mapato ya kodi yanakusanywa na TRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfanyabiashara kama hajaanza biashara yake, amechukua mtaji wake, anaanza biashara, maana yake ni kwamba anaanza kwanza kwa kulipia kama ni chumba cha kufanyia biashara. Pili, anaweka vitu vyake ambavyo bidhaa anazotaka kuziuza. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama na mfanyabiashara huyu unaanza kumwambia kwamba alipe kodi kwanza ndipo aendelee na biashara yake, ina maana pesa hiyo anaitoa kutoka kwenye mfuko wake ambao ndio mtaji wake. Kwa hiyo mimi ninaona kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili ni kuwadhulumu wafanyabiashara, na si tu kuwadhulumu wafanyabiashara bali ni kuwafanya wafanyabiashara wasiwe na moyo wa kulipa kodi. Na ndio maana unakuta Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa Tanzania unaona watu hawana moyo wa kulipa kodi. Si kwamba wafanyabiashara hawataki kulipa kodi, wanapenda sana kulipa kodi. Lakini kama mtu unataka kuanza biashara, unaenda kuomba leseni kwenye halmashauri. Halmashauri wanakuambia hatuwezi kukupa leseni pamoja na kwamba umejaza fomu, hatuwezi kukupa leseni mpaka utuletee tax clearance. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli swala hili linawaumiza sana Watanzania, na mimi sitapenda kuona Watanzania wakiendelea kuumia, kwa sababu wanaoumia Mheshimiwa Mwenyekiti ni wafanyabiashara wale ambao ni wadogo wadogo, ambao pesa zao wanazipata kwa tabu sana, alafu anapokuwa amepata mtaji wake ili aanzishe biashara, serikali na yenyewe inasogea inaanza kumwambia lipa kwanza kodi ndio uende kufanya biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali tu ya kawaida, kwa akili tu za kawaida, hata hazihitaji uende darasani. Hivi inawezaje mtu ukaanza kulipa kodi kabla hata biashara yenyewe hujaifanya? Mimi ninayo imani kubwa sana kwamba nikifungua biashara yangu nikaanza kuifanya, ndipo mtu anijie aniambie lipa kodi, kwa sababu moja kwa moja nitakuwa nimejua baada ya zile administration cost na operation cost, sasa faida yangu ni kiasi gani. Kwa hiyo hata ukija kuniuliza mapato yangu ninayajua kwa kichwa, kwa sababu tayari nimeianza biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nishauri sana serikali iweze kuangalia na kutekeleza, kwa sababu hili ni agizo la Mheshimiwa Rais. Wakati Mheshimiwa Rais anazunguka kwenye kampeni yake, alikuwa anaongea kwa uchungu sana, na mimi ninamwamini sana Mheshimiwa Rais, nikiamini yeye anayo nia ya kuwasaidia Watanzania ambao ni wa hali ya chini. Ninamwamini sana Mheshimiwa Rais. Lakini sasa sisi watendaji, sisi ambao tunamsaidia Mheshimiwa Rais, hatuko tayari kumsaidia kwa sababu yale anayoyasema sisi hatuyaweki kuyafanyia kazi. Ninaomba sana wizara hii, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, uweze kufanyia kazi swala hilo la masuala ya TRA kuanza kukusanya kodi wakati mfanyabiashara bado hajaanza kufanya biashara yake.